Nao pia wadau wa maendeleo wanakuwa wanajipanga wenyewe, wanajiita DPG Gender kwa maana Development Partner Group. Na leo ndo mara ya kwanza tunawashukuru wamekuja kututembelea. Tumekutana hapa katika ofisi zetu za wizara ambao tumepatiwa, na malengo mahsusi ni namna gani tutafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana kwa matokeo makubwa. Na wadau wetu hawa, grupu hili limeanzishwa tangu mwaka 2007. Kwa hiyo utaona ni muda mrefu kidogo, miaka karibu 15. Kuna mambo mengi mazuri wametusaidia kama nchi, na sasa tunataka tujipange tufanye vizuri zaidi. Utekelezaji wa mipango yao unaendana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini na mipango yetu ya pamoja kama nchi, kuanzia mipango mikakati, lakini pia na mipango yetu ya mwaka kupitia mikakati yetu. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwa nini ni jenda. Utakumbuka hii wizara inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini kwa nini jenda? Jenda na kwa nini wanawake? Wanawake kwa sababu tunajua ndio eneo zuri sana la kimkakati na tuna unyanyasaji mwingi na mnafahamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuunda wizara hii, lakini na sisi pia kutupatia nafasi ya kuweza kuhudumu katika kuondoa changamoto nyingi zinazomhusu mwanamke. Na eneo letu la kuingilia ni maeneo ya kumwezesha mwanamke kiuchumi, lakini pia kupambana na vitendo viovu dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia na wazee. Kwa hiyo tumeongea mambo mengi. Kikubwa tumejipanga, tutakuwa tunakutana mara kwa mara. Kalenda yetu itakuwa inahusu kukutana kila miezi mitatu, lakini timu ya wataalamu watakuwa wanakaa kila mwezi kujadili changamoto zinazotukabili, lakini na fursa nyingi ambazo zipo tuzitumie kupitia wizara zote ambazo zinahusiana na masuala ya wanawake. Kwa sababu wizara inaenda mipango, mipango mizuri ipo na ilikuwepo na itakuwepo na tutatengeneza mizuri zaidi. MTAKUWWA ni mpango maalum wa taifa wa miaka 5 wa kudhibiti vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kama ulivyosema, mpango huu ni wa miaka 5 kwa maana 2017 18, lakini 21 22. Na kwa maana nyingine imebaki miezi miwili tu. Kwa hiyo ni nini kilitokea? Kilitokea kwamba mpango tunao, wadau wametusaidia, umezuiliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na una ngazi mbalimbali kutoka ngazi ya kitaifa ambayo inaongozwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, na mimi Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto ni katibu, lakini kuna kamati mbalimbali katika ngazi ya makatibu wakuu, ngazi ya wakurugenzi, ngazi ya mikoa mpaka kwenye kijiji. Lakini kazi kubwa imefanyika mpaka sasa, tunazo kamati takriban 18,000 kati ya 20,000. Kwa hiyo kamati zipo lakini hazifanyi kazi kama ilivyokusudiwa. Sasa katika moja ya ajenda yetu ni kuhakikisha hizi kamati zinafanya kazi, na hizi zikafanye kazi lazima tuziwezeshe. Tunazungumzia kwa capacity building, nini wajibu wao? Wajibu umeuandika sawa, je, wanaufahamu? Kwa hiyo kuna initiative kwa maana mambo mazuri ambayo tunaanzisha, lakini kuyafikisha mwisho nao pia ni mtihani. Kwa hiyo nitumie nafasi kwanza kuwashukuru sana tu kwa kuja kufanya kazi na serikali na kutuongezea nguvu, na niwapongeze kwa kuwa na umoja huu. Niahidi tu ushirikiano wa kutosha usiku na mchana ili tuwahudumie wale tuliowakusudia.
As the DPD Gender, we have been working closely with the government since the DPD Gender Group was founded in 2007. However, on the basis of today's conversation, I think we have started to really focus our support more, our joint areas of collaboration around few critical pieces: the Gender Equality Forum Action Plan and the National Plan of Action on Violence Against Women and Children being the centerpieces. We have also discussed extensively on how we can continue supporting the new ministry as the centerpiece around the implementation, but also support mainstreaming of these plans within the other ministries, recognizing that this has to be done through a whole of government support. And they're not just at the national level, but certainly also at the LGA level, at the regional, the district, the ward and the village level, where most of the work needs to be done in order to fill in some of these critical gaps.
And this has to really be done through a system strengthening, whilst at the same time also recognizing the role of social norms and values that need to be addressed now within a medium term and a longer term perspective. I believe that different partners and members of the development partners groups have different priorities. A lot of this is focused on and based on national data that shows which areas, which regions and districts are amongst those that are left behind or most left behind, and those that have the biggest needs and requirements for investments. Of course, this is done in very close collaboration with the ministry and with TAMISEMI as the key centerpiece for coordination of support to the LGA levels. So it's not just for us to say, but one key lessons learned from today and of our discussion is really the need not just to think about piloting for the sake of piloting, but really design for scale from the very beginning, both with dissemination plans, with investment cases as part of the piloting approach, but really also with creation of very strong ownership.